Serikali ya kaunti ya Kirinyaga imeweka vifaa vya kisasa katika hospitali za rufaa za Kerugoya, kaunti ndogo za Kimbimbi, Sagana na Thimba ili kutoa vipimo fasaha na kwa haraka. Kaunti hiyo ikitenga wadi ya vitanda 24 katika hospitali ya rufaa ya Kerugoya ya kulazwa kwa wagonjwa wa kifua kikuu kama njia mojawapo ya kufuatilia matibabu yao.
Our governor was able to construct for us an isolation ward, I think, which is the first ward to be done post devolution. And this ward has really assisted us so much, where if we have a drug-resistant tuberculosis or even a drug-susceptible tuberculosis who is severely sick, we are able to isolate them to the isolation ward.
Franklin Mwenda ambaye ni mkuu wa kitengo cha kaunti cha kukabiliana na wagonjwa wa kifua kikuu, ukoma na mapafu alisema kwa wakati huu kaunti hiyo ina visa 1245 vya ugonjwa wa kifua kikuu, 18 kati yao vikitibiwa kwa kukataa madawa, akiongeza kuwa kaunti hiyo imefaulu kwa asilimia 86 ya matibabu ya ugonjwa wa kifua kikuu dhidi ya asilimia 92 iliyowekwa na serikali kuu, akiendelea kusema kwamba asilimia 7 ya wagonjwa wa kifua kikuu hufariki kwa kutotafuta matibabu kwa wakati ufaao.
So going forward, the TB program has innovated so many things about prevention of tuberculosis, because we also want to do preventive medicine. The program has advised us on how to train people to prevent contracting tuberculosis, like cough etiquette, covering your mouth. We are managing them both at the hospital level and most of them at the community level with the help of our CHV.
Mwenda aidha alisema kikwazo kikubwa cha matibabu ya ugonjwa wa kifua kikuu ni kukosa kugunduliwa mapema ama kukosa kufuatilia matibabu kama wanavyoagizwa na madaktari, na ikiwa mmoja atapatikana afuate maagizo ya daktari, basi atawekwa chini ya huduma za matibabu ya lazima hadi akamilisha matibabu hitajika. Kikwazo kingine kikiwa ni wagonjwa kukosa kupata vyakula vifaazo, jambo ambalo linasababisha wagonjwa kusitisha matibabu yao. Unywaji wa pombe na matumizi ya madawa ya kulevya pia huchangia kuzorota kwa afya ya wagonjwa.
If they decline to take medications, our public health officers can actually execute the CAP 242, where through the court, a patient can be coerced to be isolated somewhere where they can be able to take medication.
Susan Nyawira ni mmoja wa wagonjwa ambao wamekuwa wakipata matibabu ya ugonjwa wa kifua kikuu katika hospitali ya rufaa ya Kerugoya, akisema alipokea matibabu na utunzi bora katika hospitali hiyo na sasa amepona ingawa anaendelea kumaliza madawa, akiongeza kuwa atahamasisha wengine jinsi ya kutafuta matibabu ya mapema wanapohisi dalili za ugonjwa huo.
Hii hospitali ya Kerugoya ni hospitali mzuri na wanatibu watu vizuri na wanapona.
Peter Modhi ambaye ni mwanabodaboda mjini Kerugoya alisema ugonjwa wa kifua kikuu una tiba.
Ukifuatilia maagizo ya daktari utapona, na ni 6 months ukifuatilia dawa.
Fredrick Wambua, Undugu TV.